Jana kuna certain lady aliconnectiwa na mimi, angekuwa ataka apewe job. Sasa mimi kumwangalia nikaona ameekelea CV yake hapo, nikaona ni CV ingine smart sana, but nikamuuliza, sasa wewe uko job saa hii, kwa nini unatafuta job ingine? Ndio akaniambia manze, kumekuwa kubaya. Ile kampuni amekuwa akifanyia kazi kama agent for the last 8 years, mwenyewe kampuni amewaambia for the next 2 months hataweza kuwalipa salary. Reason, manze, biz imeharibika. Kumbe nikamuuliza hiyo biz ni gani, akaniambia hao wanauza mashamba na manyumba. Sasa juu hii story ili happen juzi, hii bombshell iliangushwa ya Lesedi. Saizi hizo kampuni za kuuza mashamba na manyumba biz imeharibika kabisa. Agent akienda ku approach customer, customer anamsikiza na mwambia, mimi sitaki mambo hiyo hiyo venye mimi nimeona juzi na Lesedi, sitaki kusikiza hizo story. So wata have a hard time, by the way. It will take them like 6 months ama one year ndio at least watu unajua sisi wa Kenya nao juu ya yani kila siku ni vipindi, so we forget very fast na tuna move on. So ile nilikuwa nataka tu kuwaambia manze, mkae macho. Na sasa niko leo niko nataka kuwapatia tips, at least tip tu ile moja yenyewe inakuwa tu sure bet Kenya hii, kwa sababu Kenya imeoza. In case utaki kubuy property hii mwaka, kwanza make sure ujue mwenyewe, na kujua mwenyewe ni kufanya nini. Usitegemee a third party, for example hizi land companies for now, kwenda kubuy kitu fulani. Kama unajua ni place fulani unataka kwenda kubuy, enda kwanza hiyo place, kaa hapo hata kama ni one day ama ikiwezekana 2 days. Hiyo area akukosagi maneighbour wenye wamekaribia hiyo plot ama land yenye karibu na wewe, so yenye unataka. So uende tu ukae nao watu waulize, mtu wangu, kwanza hawa watu wanapatiaga free advice, kwa sababu ni wasee is either watakwambia hizo places kuna title ama wako na ile certificate. So enye unastahili kujua wewe, enda kwanza uangalie hiyo area, ukiulizia ulizia, ukisha gather information, enda kwa Ministry of Lands, eh? Enda ukafanye search hiyo land na cheki. Kuna mtu atakwambia enyewe hata kwa lands kuna kwaga na viraka, unapata maybe information iko huko imekuwa altered with, but kuongea tu ukweli, ukipata ile search utakuwa at least na evidence in case vitu ziende vibaya, unaweza peleka kwa koti na usikizwe, eh? Usitake chances, mtu wangu, Kenya saizi ni kubaya. Wewe kwanza make sure umeenda ukafanya search in case hata vitu ziende vibaya, at least utakuwa na kitu kwa mkono. Is either utapatiwa land kama utakuwa umeilipia ama urudishe pesa zako kulingana na ule mwenye alicon. Now the second thing, kwanza usirush, fanya vitu zako pole pole, usirush. Hiyo pesa itaka inakumaje, utaka kuitumia, usirush. And then mfano kumbuke back in the days kulikuwa na huyu jamaa alikuwa anauzia watu greenhouses, alikuwa na kampuni inaitwa Goldenscape. The guy alilipia kwa one of the leading TV stations advert ya karibu 2 hours akipatiana checks. Mtu wangu, kumbe ilikuwa ni bait. The guy alicheza smart. Nakwambia watu wakapeleka pesa zao huko, hakuwa anachukua chini ya 500,000. Paka kuna mwindi alimpatia 18 million check, mtu wangu, hata apate greenhouse na hizo apate hizo returns. Kumbe jamaa alikuwa conman manze, akahepa na do zote, akaenda chini ya maji. So iliwa force jo watu waende panda kwa DCI. Jamaa alikuja kwa arrested 2021, na akaenda na vitu zake zikakuwa frozen manze, yani assets zake, kwa sababu alinyorosha watu wengi sana. Actually alikuwa anasema amenyorosha watu karibu 18 billion, eh? So hii story manze, Kenya kuna watu wananyoroshana. Make sure manze, before ufanye any purchase, kwanza ufanye due diligence, eh? Fuata tu process, usitake kujua, kwa sababu hata hiyo search, yes, inatumia do, eh?
Kuna place zingine ni thao, kuna zingine wanatumia thao tatu, lakini fanya search, usitake kusikia story, at least ukuwe na kitu ya kushikilia, usemage yenyewe hii kitu ilienda nikaenda hivi. Now make sure ati.